Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linajulisha kuwa leo tarehe 27 mwezi wa 9 2024 majira ya saa 2:30 asubuhi gari lenye namba T 601 CFS aina ya Fuso likitokea Mbalizi kuelekea kwenye mnada katika kijiji cha Jojo kata ya Ilembo ilipinduka na kusababisha vifo kwa watu 11, ambapo wanaume kati yao ni 8 na wanawake ni 3. Katika ajali hiyo majeruhi wako 20, kati yao 10 ni wanawake na 10 ni wanaume. Chanzo cha ajali hiyo ni dereva kushindwa kuchukua tahadhari kwenye mteremko na kusababisha gari kuacha njia na kupinduka. Majeruhi bado wanaendelea kupatiwa matibabu katika kituo cha afya Ilembo. Dereva baada ya ajali alikimbia na polisi inaendelea kumsaka. Jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa madereva kuendelea kuzingatia sheria za usalama barabarani na kuacha tabia ya kupakia abiria kwenye magari ya mizigo.
Naitwa Dr. Philemon Joshua Ulungi, mganga mfawidhi wa kituo cha afya Ilembo. Leo tarehe 27 mwezi wa 9 majira kama ya saa 3 asubuhi tumepokea majeruhi ambao wamepata ajali katika eneo la Jojo, ambapo katika majeruhi wako 20 ambao wa kike ni 10 na wa kiume ni 10. Lakini majeruhi ambao walikuwa na hali mbaya zaidi ni majeruhi wako 15 ambao ndo walikuwa na hali mbaya zaidi ukilinganisha na wenzao. Lakini hao watano waliobakia walikuwa wamepata majeraha madogo madogo maeneo ya kichwani na miguuni. Hawa ambao majeruhi 15 kati yao hao ambao walikuwa na hali mbaya zaidi, lakini watano ndo walikuwa na hali mbaya zaidi kwa sababu walikuwa wamevunjika maeneo ya miguuni na kwenye maeneo ya tumbo na kifua. Kati yao hao majeruhi wanaendelea kupata matibabu hapa kituoni kwetu, na mpaka sasa tumeshafanikiwa, kati ya wale majeruhi ambao walikuwa na hali mbaya tumeshafanikiwa kuwatoa majeruhi wasiopungua 15 wameshaondoka kwenda hospitali ya Ifisi. Na mgonjwa mmoja ambaye hali yake sio nzuri sana amepelekwa hospitali ya Kanda Mbeya kwa ajili ya kuendelea kupata matibabu zaidi. Vifo viko 11, kati yao ambapo wanaume wako 8, wanawake wako 3. Na vifo vingi ambavyo vimetokea inaonekana wamepata ajali sana sehemu za vichwani na miguuni, kwa wengi ambao tumewapokea na wamehifadhiwa mochari, na sehemu kubwa wameshatambuliwa na ndugu zao.